Leo tupo Sumbugu, kijiji katika wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Kamera yetu itaangazia suala la maji katika kijiji hicho kilicho pembezoni mwa ziwa, na nazungumzia Ziwa Victoria, ambapo wanazengo wa eneo hili wanakumbwa na janga kubwa na uhaba wa maji, hasa kipindi cha kiangazi. Hicho unachokiona ni kisima, kisima kinachotegemewa na mamia ya wakaazi wa eneo hili. Hebu tupate maelezo zaidi ambayo yanatupatia mwanafunzi Musa wa shule ya msingi Sumbugu aliyohojiwa na ripota wetu.
Kisima hiki ni cha kuchota maji ya kutumia kufulia nguo, kupikia au kuoga. Ila
Sana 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 wanatumia kwa ajili gani?
sana sana natumia kwa kufulia nguo na kupikia.
Mm.
Ila mchana huwa hawachoti. Ikifika tu saa 4 hapa huwa hawachoti kwenye kisima hiki kwa ajili ya bendera hii.
Kwa hiyo bendera,
Bendera hii ikifika tu saa 4 hawachoti hapa maji.
kwa hiyo wanakuwa wanaweka bendera. Kwa hiyo ukikuta bendera hivyo
Usichote.
usichote hata kama yapo.
Ikifika saa 10 hata ikiwepo bendera chota, au asubuhi hata ikiwepo bendera uchote maji hayo.
Kwa hiyo hiyo bendera sasa nani anayeiweka?
Aliyeiweka kule pale kuna Juma Masonga ndo aliyeiweka hapo.
Yeye ni nani?
Juma
Mm. Ni kiongozi au?
tunakuwa tu
Mm.
wanaitwa kwa Kisukuma Sumba Ntale.
Kwa Kisukuma?
Sumba Ntale.
Sumbantare. Kiongozi wa watu gani?
Wa kupuliza labda kuna jangwa kitu fulani, aweza kuwa akachukua nani pembe kaenda kupuliza kwa watu wakalisikia wakasikia kwamba
Mm. Sumbantare sio wa vijana, kiongozi wa vijana. Jeshi la vijana au la sungusungu eti?
amna, ni kijiji kizima.
Eh. Mm.
Kwa mfano au kitongoji cha Kashishi huko kuna Sumba Ntale na yeye huko hata watu watatu hivyo na Nyambu na Sumbugu.
Mm. Kwa hiyo sasa hiyo bendera iki mfano sasa hivi ukitoa hiyo bendera sawa? Alafu watu wakaja akachota maji, kuna kosa? Hauruhusi kuitoa.
Haruhusiwi kuitoa hii. Ukitoa hiyo utapata faini.
Faini. Wanakupigisha faini.
50 kabisa, 50,000.
Ah, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hichi ni kijiji cha Sumbugu. Kinapatikana katika kata ya Sumbugu, tarafa ya Mbarika, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Hapa hiki unavyokiona ni kisima cha maji ambao wanatumia wanakijiji kwa ajili ya kunywa na shughuli nyingine mbalimbali. Kama unavyoona hivi. Hapo tu kuna chemchem kidogo. Kwa maji hapo ukiona bendera unasubiri kwanza. Bendera ikija kushuka ndo watu wanachota maji. Na maji hayo ni kwamba ni ya kusubiriana eti? Maji ya kusubiriana.
Ya kusubiriana. Mfano kama wale wanaokuja wanaweka pale manani. Ila sasa hivi labda wameruhusiwa kwa sababu kuna mvua imenyesha, maji yamechafuka, yaweza kuwa wakachota tu wakapeleka nyumbani kwao.
Ili yakija yawe masafi.
Yakija masafi wanapanga nani madumu. Hata yakifika hata kule kabisa yaweza kuwa wakisubiriana huko hadi aje nani Sumba Ntale sasa ndo aje wafungulie au akitoa bendera. Au ikifika saa 10 aje akina nani?
Na wanaume wanaruhusiwa kuchota maji? Wanaume.
Wanaruhusiwa. Ila kasra watoto wadogo tu hawaruhusiwi. Akija mtoto mdogo na mama yake labda aja au kaka yake mkubwa au dada yake.
Amefuatana na mama yake. Ah, see. Hii kweli mpya hii. Maji machafu? Ah, hizo maji.
Ndio lazima.
Unachota tu hivyo hivyo. Ni ya kwenda kufanyaje sasa?
Kufulia
Sasa si bora yale kule au?
wapi?
Yale kule.
Lamboni bwana, haya
Eh. Ah.
Kalamboni si ya kijani hayo.
Ah.
yenyewe ni ya kijani sasa, kama majani haya
Hawezi kutumia hayo.
Ah.
bora na haya kabisa
Kwa sasa hapo yatafika saa ngapi yapatikane ya kupikia sasa?
haya.
Eh.
Labda mpaka kesho.
Ina maana hapo watu wana sasa wewe mbona unachota alafu bendera imesimama pale?
Ah, yamekuwa mengi.
Ah, bendera ina maana maji yakiwa mengi hamna haja ya bendera hapo. Mtu anachota tu. Ila ni masafi masafi.
Nionea nani echori tu, lakini si maji yameshakuwa mengi.
Eh?
Kwa hiyo zamu za kuchota hamna sasa hivi.